Kusolo yaliyojiri katika mitandao hii leo. Kwanza kabisa katika pekua pekua yangu nikapita katika mtandao wa Facebook ambapo hii leo Innocent Mungi, huyu ni meneja wa mawasiliano Tanzania TCRA, ambaye yeye katika ukurasa wake wa Facebook ameandika hivi. Amesema usiwabane sana bei wanauza vitu kuendesha maisha yao, wahurumie wengine, tusingesoma kama watu kama hawa wangeumizwa kwa bei ndogo. Ni ushauri tu, unaweza kufikiria vingine. Alimaliza kwa kuandika hivyo Innocent Mungi kupitia ukurasa wake wa Facebook. Mimi nikaona hiyo haitoshi. Muda mfupi uliopita nimezungumza na Innocent Mungi nikataka kujua posti yake leo katika Facebook ililenga nini hasa.
Matumizi ya mitandao ya kijamii ni muhimu watu kujikumbusha kutumia mawasiliano vizuri kwa ajili ya kuelimishana, kwa ajili ya kufundisha, kwa ajili ya kuzungumza mambo haya ambayo yanajenga na kuongeza uwezo kwa watu kuweza kufahamu vitu mbalimbali na jinsi ambavyo wanapaswa wafanye. Kwa mfano posti yangu ya leo ambayo mmeiona na mnafuatilia, nilikuwa nimewakumbusha watu tu. Kwa mfano, utaona kuna wale wamama tunawaona wanauza mboga, wale kina baba wanauza matunda. Hawa hawafanyi biashara ili kuweza kuwa matajiri, wanafanya hizi biashara ndogo ndogo kwa ajili ya kuendesha maisha yao. Sisi wengine wazazi wetu walifanya biashara za namna hii na kutuwezesha kutupeleka shule. Kwa hiyo nilikuwa tu na shauri kwamba watu wajitahidi wanapowakuta watu kama hawa, usianze tena kubageni. Mama anauza mboga shilingi 100, shilingi 100 fungu, unataka akuuzie fungu shilingi 10, na yeye pale anavouza ile mboga ni ili awezeshe hata watoto wale chakula cha jioni na kadhalika. Kwa hiyo ujumbe wangu tu ulikuwa kwa wale ambao wananunua vitu kama hivi, basi wasiwabane sana hawa kina mama wanaouza mboga wanafanya nini, kwa sababu wale hata akiuza kwa miaka 20 hataweza kuwa tajiri, na wala hakusudii kufanya ile biashara ili awe tajiri, bali kuendesha maisha yake ya siku kwa siku. Kwa hiyo ni vizuri unapoona jumbe kama hizi zinakuwa zinajenga, zinatufundisha, zinawatia moyo watu kama hawa, na inapendeza kuliko ile kuweka picha zingine ambazo hazina maana, picha zingine tu unaweka unafanya sijui vitu gani. Kwa hiyo ujumbe wangu ulikuwa ni kuhamasisha tuwasaidie pia hawa watu wanaoendesha maisha yao kwa kufanya biashara ndogo ndogo, tuwatie moyo, tuwape nguvu waweze kufanya vizuri.
Katika ukurasa wa Jamii Forum hii leo wameweka posti ambayo inazungumzia Uganda, wafuasi wa kiongozi wa upinzani Kizza